Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa video ya nyumba ambayo anamjengea mama yake. Sio nyumba by the way, ni ghorofa. Tukisema nyumba tunaikosesha thamani, tunaikosesha thamani. Hii ni ghorofa by the way, ni ghorofa ambayo Zuchu anamjengea mama yake na ni ghorofa ya vyumba vitano. Unaona bwana, na kiukweli inasimama kama ambavyo unaona hapo Zuchu ameposti akiwa anakagua na nini, unajua zile. Alafu hapa tu Zuchu anasema kwamba mafundi kazi yao ni ngumu sana jamani. Anahurumia mafundi. Kazi jamani inaendelea. Zuchu anamjengea mama yake na ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana. Kazi nzuri. Ayo ndo maendeleo. Ayo ndo maendeleo. Na juzi by the way alipoposti video watu pale walikuwa wanamwambia Zuchu hongera sana, anasema jamani, nasubiri kutoa ushuhuda wangu jinsi ambavyo nimepambana mpaka kuja kufanikisha. Mimi leo namjengea mama yangu. So maana yake kuna kitu nyuma pazia ambacho Zuchu amehaswa, amepambana kweli kweli, anatamani siku moja akae asimulie mapambano yake yote mpaka kuja kumjengea mama yake. Lakini pia mimi nikasema kwamba inawezekana nyumba tayari iko mbali sana. Lakini ndo hivyo anaanza kuposti video taratibu. Najua zile taratibu. Huenda hata nyumba tayari iko kwenye finishing, lakini ndo anaposti misingi na nini. Unaona bwana. So yeah, ndo hivyo. Jamani, wanawake mtakiwa mjitambue. Unapopata nafasi, sio wanawake tu, na wanaume pia. Unapopata nafasi kumbuka wazazi. Unapopata chance ya kutengeneza pesa kumbuka wazazi pia, inakuwa ni njema zaidi. Baraka unajizolea. Wanasema moja kati ya amri ambayo ina malipo yake pale pale ni ya kuheshimu baba na mama yako. Heshimu baba na mama yako uishi miaka mingi duniani. Unaona bwana, kwa ni amri ambayo ni kati ya amri 10 za Mungu ambazo zina matokeo yake yako pale pale. Ukiheshimu baba na mama yako unaishi miaka mingi duniani. Lakini mengine usiibe, utahukumiwa na Mungu, hatujui hukumu yake itakuwaje. Usiuzini, usifanyeje. So yeah, unaona bwana, lakini amri ya kuheshimu baba na mama yako hukumu yake ni kwamba usipoheshimu utawahi kufa, ukiheshimu utaishi miaka mingi duniani. So yeah, nataka hapa niwapitishe tu kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii video akiwa anatembelea tembelea kidogo nyumba ya mama yake. Huyu hapa akaja akasema, Zuhura, nilikuwa naomba unisaidie, napenda kazi ya saluni ila sina frame na vifaa vya saluni. Naomba Nisaidie ili ni kuza kipaji changu. Sasa kwamba you look so, kwamba anasema kwamba you look like you smell so good. Huyu akasema pia kwamba uzae sasa mshangazi, mshangazi portable. Wanamwambia kwamba Zuchu bwana azae, kwa sababu asivi kashakuwa mshangazi. Lakini ndio hivyo, huyu hapa anasema ni mshangazi portable. Kwa sababu kwamba hivyo unajua ya kuwa unaweza ukaagiza bidhaa original kabisa India. Okay. Yakasa kwamba tajiri mpendeza sana, utaratibu wako dada na ukubali. Kwa sababu kwamba always knew I wasn't a Lava Lava fan. Yakasa pia kwamba period of gestation. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba soon Watanganyika tutaanza kuingia Zanzibar bila vitambulisho na mama atajenga daraja kubwa Dar es Salaam Tunguja. Kazi yetu ni kuzidisha maombi kwa Zuu na mai wake. Huyu akaja akasema pia kwamba jana ulipendeza sana jana, juzi ilikuwa ile. Akasema pia kwamba anyway, Zuchu, we love you so much. Zuchu mewaka, Zuhura Queen. Akasema kwamba Zuhura you're so cute. Akasema kwamba cute, akamtagi hapa Zuchu. Akasema kwamba beautiful. Akasema kwamba moyo wa Diamond Platnumz ni Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko nyuma yako. Akasema kwamba ipendeza sana wewe. Huyu akasema kwamba you look so nice with this hairstyle. Akasema kwamba da Zuchu, kwa nini hujibugu watu jamani? Akasema kwamba this is the Zuchu I wanted to see. Akasema pia kwamba umependeza sana, naomba mrudiane na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba look at her beautiful African lady. Huyu akaja akasema pia kwamba my artist kazuri kenyewe, so beautiful, hair beauty extra, my favorite star. Zuchu wa sasa sio Zuchu wa zamani. Yakasema kwamba mama Simba. Yakasema kwamba da Zuchu. Anasema kwamba please, Zuchu. Anasema kwamba come back, you look so class. So come back wapi tena? Kwa sababu kwamba nasemaje, kadoro yako ni hasira na kujisahau, wewe ni star mkubwa. Kiukweli wewe na Diamond Platnumz mnaendana sana kabisa. Hiyo akaunti yako usije kuwa una mabosi wawili. Anasema kwamba hayo ya kwenye filamu ni maigizo, yasikuumize, punguza kisilani. Sasa sijui huyu, by the way ujumbe wake huu mimi nimeusoma hapa mwanzo, anasema kwamba kadoro yako ni hasira. Maana yake hapa ni nini? Kadoro yako ni hasira na kujisahau, wewe ni star mkubwa. Kiukweli wewe na Diamond Platnumz mnaendana sana kabisa. Hiyo akaunti yako usije ukawa una mabosi wawili. Hayo ya kwenye filamu ni maigizo, yasikuumize kichwa,